Yananishangaza, yale umetenda ni makuu sana, nina sababu. Hey, Yahweh. Yeah. Bwana, nina sababu
Ya kukusifu ewe.
Bwana, nina sababu sana. Bwana, nina sababu, yeah.
Music, tucheze tena kwa pamoja.
Come on.
Cheza kwake Bwana. Acheza.
Weka mkono kwenye kitambi wewe. Hey.
Shangwe, tunaenda tena kwa Bwana. Hallelujah. Twende nyumbani kwa ndugu zetu kwaya Uinjilisti Kijitonyama humu duniani. Humu duniani mimi nimepita, sijaona.
Rasmi watakaa kwa viti hivi. Baba Askofu rasmi sasa, jina limetiwa muhuri. Yeye sasa ni Baba Askofu rasmi, Baba Askofu rasmi, Baba Askofu rasmi, Baba Askofu rasmi. Jina limetiwa muhuri sasa, jina limetiwa muhuri, anaitwa Baba Askofu sasa. Baba Askofu, jina limetiwa muhuri. Huyo ni Baba Askofu sasa rasmi, ametiwa muhuri rasmi, ni Baba Askofu. Hey! Aha! Hey! Hey! Baba Askofu Lukas Wanjala huyo analetwe. Huyo ni Baba Askofu Lukas Wanjala Manyururi, anaingizwa, anakuja ili akaweze kukata keki pamoja na Mama Askofu Beatrice Wanjala. Ndio hao sasa wakisindikishwa na wake ya maskofu, wake ya wachungaji, wanasema tuko hapa bamba kwa bamba. Aho. Akos. Haya. Baba Askofu. Baba Askofu. Baba Askofu Tabu amesema haji nyuma. Hey, hey. Haya. Hey, hey. Akosi. Hey, hey. Haya. Hey. Mkiona Mrs. Bishop Lusweti, mwambie achukue muziki hapo sasa. Hey, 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 hey. Ah. Hapo sasa. Hey. Haya. Akosi. Hey. Hey, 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 hey. Hey, hey. Hey. Hey, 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 hey.
Ambao Bwana ameifanya.
Tumefika nafasi kama hii tukaweze kumshukuru Bwana kwa sababu ya keki yetu ambayo iko mbele yetu, ni kwa sababu ya wapendwa watumishi wa Mungu Bishop Luka pamoja na Mama Bishop Beatrice. Tunashukuru Mungu kwa sababu umepata leo cheo mpya. Tunajifunza hata sisi kuita, maana tumewazoea kuita tu vile, lakini leo hii tunashukuru Mungu umepata promotion kubwa mzuri sana. Kwa hivyo majina yangu naitwa Pastor Lilian Juma, pia niko na mwenzangu pia atajitambulisha.
Bwana Yesu asifiwe. Mi kwa jina naitwa Pastor Daisy Otiato, na ningependa kukaribisha wote ambao watataka kushiriki katika hii meza. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona hali ya hewa ama hali ya anga, hatutaenda kwa urefu. Tumesherekea, imekuwa siku nzuri, imekuwa siku ambayo sasa ni bishop, mafuta ni mapya, na mkiangalia pambele keki na meremeta. Na mnajua keki huwa ina viungo vingi sana, ina mambo mengi sana, iko na ingredients nyingi sana, lakini mwisho wa siku keki huwa inaleta upendo, keki huwa inaleta umoja, keki huwa inaleta ushirikiano. Ndiposa Bishop na Mama Bishop, tumeambiwa saini Bishop na Mama Bishop waliamua kuandalia hii keki ili mkaweze kusherekea nao hii safari mpya ambayo wameanza. Si safari ya keki, ni safari sasa ya kupigana na mapepo on a next level. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa tu wasimamizi mkaweze kusimamisha Bishop na Mama Bishop wakaweze kuja mahala hapa, na itakuwa ni vyema. Tuwachapie makofi wakati wanakuja kutuandalia hiki chakula, chakula ambacho kinameremeta, chakula ambacho kinafurahisha. Ningependa tu tukaweze kusimama. Mko sawa? Sawa sawa. Kwa hivyo hatutaenda kwa mengi, nataka tu nikampashe Mama Bishop hiki kipaza sauti akaweze kuombea chakula.
Tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya jioni ya leo, umekuwa nasi tangu asubuhi. Tunashukuru maana tumeandaa chakula hiki mbele zetu, ya kwamba tunapoanza kukikula, Bwana uwe pamoja nasi, kabariki, ukatuinue na ukatutende mema. Asante Mungu wetu, bariki kila mmoja na ukamuinue Mfalme, katika jina la Yesu nimeomba.
Amen. Tukamtwangie Mama Bishop makofi, makofi mazuri mazuri. Makofi ya Bishop. Saizi makofi ya pastor ni ya Bishop. Kwa hivyo niko na msaidizi wangu ataweza kuwapa kisu. Kwa sababu ya muda hatutaenda mambo mengi. Kasongee kisu akaweze kutuandalia chakula cha siku hii ya leo, chakula ambacho kimemsababisha ameweza kupewa utukufu mwingine. Saa hii sasa washirika mmeambiwa sasa msimzoee. Washirika mkhamnalata. Washirika msizoezoee Bishop anapokata, tukaweze kuimba. Wapi watu wa kuimba kukata kata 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 keki kata kata keki kata kata tukule kata. Simuendelee kata kata hiyo hiyo. Tamu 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 keki ni tamu tamu ae. Ndio hiyo wanatukatia chakula chetu cha siku hii ya leo. Tumeshararua pilau, sasa turarue keki. Tumeshachafua pilau, sasa ni keki wapendwa. Tumeandaliwa na Bishop na Mama Bishop. Amen. Hii keki kuashiria ya kwamba amekubali yale mafuta katika boma, amekubali huo upako. Ndio hiyo sasa anataka kulisha Bishop kwa shangwe na vigelegele, kwa shangwe na vigelegele, kwa shangwe na vigelegele.
Bishop wetu kwa shangwe hajamaliza, ndio huyo anampa kinywaji asinyongwe. Najua kinyongwa upako utakuwa umeenda. Bwana Yesu asifiwe. Na itakuwa vyema. Bishop pia anataka kuonyesha upako na mapenzi juu yake. Najua hata kama kuna upako lazima mapenzi. Ndio hiyo, ndio hiyo. Si mshangilie, tuache wivu, tushangilie. Sante. Ndio hiyo mama Bishop asinyongwe kwa shangwe. Sante. Kuna wasimamizi wametoka mbali. Tulisafiri kwa gari tukawa msafara mpaka tukaulizana kwani tunaenda Nairobi, kumbe ilikuwa tu hapa Misikhu. Sasa tunataka kuona jinsi nao pia huwa wanafanya kwenye nyumba, wakati pia wako na ile anointing. Hii si harusi, leo tunaona mafuta. Wapendwa, leo si harusi, mwana alachia harusi mkeki. Na mamu keki mchie harusi. Hiyo tu venye unajua. Lakini leo si harusi. Leo ni anointing. Ndio hiyo anointing. Unaona venye ni kubwa? Hiyo anointing ni kubwa. Tushangilie hiyo anointing. Tushangilie, mwache wivu. Tushangilie anointing, ndio hiyo. Ndio hiyo kwa shangwe. Umempa kubwa, mpe maji asinyongwe. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ateremshe kwa shangwe na vigelegele. Amen. Ule upako mafuta. Si mafuta ya Vaseline. Ninyi mubone Vaseline, ese mbone ko Vaseline ta. Ese mbone za kama furaka vere mchupa. Peana. Na wewe umekuwa we chinge Bishop. Bishop amekuwa na chinge. Anapatia mama kidogo. Bishop, chunga leo ugali. Leo utapimiwa ugali. Tushangilie Bishop. Ndio hiyo, ndio anasahau kupeana kinywaji. Kwa shangwe na vigelegele. Woo! Santeni. Kwa hivyo kuna makeki hapa tunataka kupeana na itakuwa ni vyema. Vasasi wa Bishop kama furanono iyo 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 pale. Amen, amen. Anapopeleka hivyo, tunaomba wazazi wa mama Bishop wasongee mbele mbele haraka haraka. Tunataka pilau iende tulie nyumbani. Kata. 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 Keki ni tamu aye. Na ndimu anakataa bali ndimu yarafua. Ndimu haijarafua ikiwa ndani ya keki. Sawa sawa. Wenu Mama Bishop na Bishop mpakwa mafuta. Queens mjiandae, Queens mjiandae, patron wetu inakuja kwa style. Yeah. Queens ndio wanakuja kwa mpigo. Ndio hiyo, ndio hao sasa wana Queens, Queens, Queens. Wengine walienda, wengine wamechoka. Ndio hiyo Queens. Keki ni tamu. Sisi ni wake wa wachungaji. Washirika, sisi ni wake wa wachungaji na tunapenda kumtumikia huyu Mungu. Oli kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu hakuna kuzeeka. Asante sana Mama Bishop Beatrice. Keki inayofuata ni ya viongozi wa kanisa. Amen. Sasa ninaomba washirika mkuje mtusaidie kupeana keki na uhakikishe kila mtu ameonja keki.
Wazazi wa mama askofu.
Tumsifu Yesu Kristu daima na milele. Amin. Haki kwa sasa nina furaha nyingi sana kwa watu ya Webuye kuchunga kijana yangu na msichana yangu kwa njia ya heshima, na nao pia inaonekana walikuwa na heshima zao, ndio vile mmejitokeza kwa wingi. Tunashukuru sana sana sana.
Hasa mimi mwenyewe binafsi nataka kuwashukuru wanangu kwa jambo moja ambayo hawajawahi kutuaibisha. Beatrice na Luka, hata mimi nimesahau baba yao miaka ile wamekaa tangu wafanye ndoa. Sijaona Beatrice ameingia nyumbani amenuna, uja amefurahi. Sio mpigie makofi. Hakika mtu kama Luka huyu sasa bado barubaru wakati zile, sangekuwa ameteleza, mnasema hey, huyu pastor huyu huyu huyu, lakini hakuna jambo kama hilo limetokea. So shukrani sana kwa wanawebuye, ingawa mmemweka mafuta, isikuwe ni Webuye peke yake. Tembea kila sehemu sehemu sehemu, ili Kristo ajue. Badala vile aliambia watumwa wake wengine, msifue samaki, mfue yani watu, muendelee kutumia neno hiyo hiyo kufua wanadamu wa Kristo. Simusifiwe. Tumsifu Yesu Kristo tena, na mubarikiwe na mnakaribishwa Kitale wakati moja. Beatrice le.
Hey, sasa ninataka nipate kutoka kwa kina Askofu Luka, mtu mmoja kutoka kwa upande.
Shukuru Mungu kwa nafasi hii ambaye aliandaa. Bwana asifiwe. Langu ni kushukuru tu wakaaji wa maeneo haya Webuye. Bwana asifiwe. Bwana wabariki na watende mema. Jipigieni makofi. Huyu ndugu yetu wakati alitoka kule Trans Nzoia, nakumbuka ilikuwa 1994. Bwana asifiwe. Akicha pande hii. Sasa huyu ni wenu. Jipigieni makofi. Twashukuru pia kwa ajili ya kipaji ambacho mmempa. Bwana asifiwe. Ni ndugu yangu, nami nitamuita ni bishop, hata nami niko chini yake, niko na kanisa kule Karara. Jipigieni makofi. Mama hakuja, sisi hatuna baba, baba aliaga. Bwana asifiwe. Tuna mama na ni mgongwe, alisema hatafika. Nikasema waje nikuje niwakilishe, alafu tumalize shughuli. Bwana asifiwe. Kule Kitale tunaendelea vizuri. Si Bwana wa amani wabariki. Naitwa Fred Manyorori.
Pastor. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Bishop Luka na Bishop Mama Beatrice, Bwana Yesu atukuzwe. Na waheshimu sana katika jina la Yesu. Sisi tuko hapa kusherehekea na kufurahia, maana hatua kama hii inatutia furaha nyingi sana. Maana kutembea na Mungu miaka mingi mpaka ufike mahali hapa pa kupewa kofia ya namna hii si rahisi. Tunajua ni vita vingi, tunajua mabonde mengi ambayo wamepitia na milima, lakini tunalitukuza jina la Bwana kwa sababu ya kuwafikisha umbali huu. Na ni ombi letu kwamba Bwana akazidi kuwapanua, kupanua mipaka ya huduma, na Bwana akazidi kuwatenda mema, na siku zote tuko nyuma yenu kwa maombi. Nimesimamia hapa wake ya wachungaji wote katika mji huu wa Webuye, mahali mlipo tu, wale ambao wamesalia, najua tumekuwa wengi, lakini wale wamesalia, fanya tu hivi mkono wako, si unaona? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunashukuru sana, mama ni rafiki yetu, tunakaa pamoja na yeye, tuko na yeye katika ushirika ya wake ya wachungaji, na tukasema hatuna budi ya kuja ili kuweza kumpa mkono. Ninajua leo ilikuwa challenge siku hii ya leo, kwa sababu kuna mmoja wetu pia ambaye mtoto wake alikuwa anafanya harusi leo. Kwa hivyo kikundi kingine kilienda kule asubuhi na lazima mambo yote yangekamilika. Lakini nina salamu za mume wangu ambaye leo alikuwa sehemu zingine kwa ajili ya huduma na hakufika hapa, Lakini salamu zake ziwafikie sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunawapenda tu bure. Bwana asifiwe. Bwana wabariki na watende mambo mema.
Semeni haleluya. Kwa hivyo namrudishia Mungu shukurani kwa matendo ya ajabu ambayo ameyatenda katika maisha yetu. Hakika hii siku ni siku ambayo tulikuwa tumeingoja kama washirika wa Holy Victory, tukiwa watoto wa Baba Bishop Luka na Mama Beatrice Wanjala. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa hii siku ambayo Bwana ameifanya. Tunasema ya kwamba Mungu atukuzwe juu mbinguni na amani iwe kwetu sisi wote. Kwa hivyo nasema ya kwamba wake wachungaji tunasema karibuni, karibuni wageni wote ambao mmekuja katika mji huu. Kwa hivyo tunasema ya kwamba Mungu amani awabariki na Mungu awatende mema kwa kazi njema ambayo mmeifanya, kuacha kazi zenu kuja kuhudhuria hii mkutano. Mungu amani awabariki, mbarikiwe sana, muwe na siku njema. Mnaporudi manyumbani mtembee salama, ni salama mnapoondoka, ni salama mnaporudi. Mungu amani awabariki.
Sifiwe. Salamia mwenzako, mwambie Joel amekusalamia. Mimi tangu kitambo nilikuwa sijawahi sefu kwa simu yangu ya kwamba Pastor Luka. Kwa simu yangu nimesefu tu Bishop Luka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiona unaitwa pastor mahali ama bishop, we kubali tu, maana siku inakuja. Huyu ni rafiki yangu sana, tumetoka mbali. Yaani nilimwanza kumuona kitambo na akawa ni rafiki yangu na amenisaidia kwa mambo mengi sana. Na ndio maana leo nilisema kila shughuli zote mpaka ndafunga nikuje hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa majina naitwa Joel Wamalwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe askofu. Ninasikia kunyenyekea jioni ya leo nikisimama katika uwanja huu kumshuhudia Mungu kwa mema na makuu ambayo ametenda. Nasikia moyo wangu umejaa furaha isiyo kifani. Bwana asifiwe. Mama na baba nimewazoea kama askofu, lakini kwa leo ninawapokea kama watumishi wa Mungu, wapakwa mafuta ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi kama jirani askofu wa karibu sana, na ninasema Mungu amenipendelea sana kwa sababu niko katikati ya askofu, niko katikati ya mchungaji, niko katikati ya mchungaji. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba haya mafuta yasiniache. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mlio karibu na askofu muendelee kupepeta moto. Bwana asifiwe. Tumeambiwa ya kwamba wakati inzi zimejaa juu ya nyama tunawasha moto. Bwana asifiwe. Mimi nitawasha moto, askofu mkinisaidia. Mungu awabariki.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ya wakati siku ya leo ilikuwa ni siku tumeitamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni jambo kubwa ambayo imetendeka. Kwa hivyo namjibu askofu, kama ni mapenzi ya Mungu tunafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kuwashukuru wote ambao mmejinyima nafasi zenyu kufika mahali hapa. Nashukuru kina kuka, nashukuru wajomba, nashukuru kina baba, kina mama, majirani, nashukuru kina maaskofu wote hapa ambao pia wameenda, na washukuru kwa sababu wamefanya siku hii ikakuwa siku ya kufana. Bwana Yesu asifiwe. Pia nashukuru wazazi wangu kwa sababu wamefanya kazi ya Mungu na siku ya leo wamevikwa mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Ukifuata Zakaria 3:3, wametolewa ile vazi chafu ya kitambo, wamevikwa vazi mapya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunajua kwamba wanaenda kufanya kazi, wanaanza kazi ya Mungu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa mandugu zangu wote, kama mko hapa mkuje pia Jeff akimalizia. Bwana Yesu asifiwe. Last born yako wapi? Alafu kuna kijana alikuwa amebaki kwa barabara, aliingia saa 9. Kwa hivyo mbarikiwe sana. Mungu wa amani awabariki.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Isaac. I'm the fourth born. Nilikuwa nasoma Nairobi. Anasoma Nairobi. So shetani amejaribu juu chini nisifike, lakini pia Mungu amefanya nikafika kwa wakati, nikapata kiendeleo kiombewa. Pia mimi nimeombewa na nimefurahi. Nawashukuru nyi wote kwa kuja. Naomba tu Mungu awabariki nyi wote, awazidishie na mbaki salama. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii. Nashukuru Mungu kwa kuwaleta, kwa kuwezesha siku hii ikafana na ikakuwa jinsi ilivyo. Wacha Mungu wa mbinguni akawabariki kwa kutoa mali zenyu, kwa kutoa time yenyu. Najua kukaa mpaka saa hii kuna mtu ako na shughuli ya kufanya, lakini mumejipa, yani mmejitoa kwa hiyo time, mmetungoja mpaka tumalizie. Wacha Mungu akawabariki. Kwa majina ni Daisy Rebecca, nikiwa tu the only girl katikati ya wanaume. Nashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Mbarikiwe. Watu wamekuwa wakali. Ka first born kanaitwa Precious Gift ko. Hiyo tunabeba tu kwa mgongo. Nashukuru Mungu. Ndio sasa ndio sister yangu mwingine. At least barikiwe.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mika Wanjala. Mimi nimefurahia sana hii siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tumekaa nyumbani na ndugu yangu sana sana, tulikuwa tunaongea na yeye tukisema kwamba siku kama hii itakuja lini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nashukuru Mungu. Yaani nimeangalia kina mama na babu, nilikuwa nasikia kulia ndani ya moyo kwa sababu nimefurahi sana. Unajua kuitwa bishop na hujapakwa mafuta bado ilikuwa. Lakini sasa tutaanza kuitwa bishop kwa sababu wamepakwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefurahi piga makofi kwa Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru sana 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 wale ambao wamekuja, hata kama ulitoa pesa ama ukutoa, yote Mungu amekuona, ameona ndani ya moyo wako na atakubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Ile kidogo ulitoa Mungu akubariki. Na ile mafuta imemwagiwa siku ya leo, ukienda nyumbani wewe endelea kusema tu naongeza kuni. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kuongeza kuni mambo zitakuwa sawa. Mbarikiwe sana. Mimi naitwa Mika Wanjala nikiwa third born.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Jefta Manase the last born. Haki ningependa kuwashukuru kwa kukuja leo. Nyi watu wote mmekuja, Mungu awabariki sana. Mom na dad, nimefurahi sana. Nilikuwa ninatamani niwaone mkivaa hiyo jezi, sijui inaitwaje. Walai nimefurahi sana. Haki tunashukuru Mungu. Si ndio? Nilikuwa nimeongojea sana niwaone hivyo. Nilikuwa najiulizanga siku gani ndio dada amevalia hiyo kofia refu walai. But nashukuru siku imefika, imekuwa siku poa. Tulisafiri yenye tumetoka mbali shule, tulisafiri salama. Ni hiyo tumbarikiwe.
Unajua walikuwa walinishtua kama nimeketi pale. Sasa pole. Kwa hivyo ningependa kumwamsha mke wangu pia yeye naye arudishe shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimebarikiwa, niko na mke na watoto wawili. Lakini kuna mwingine anaweza kuja, sisi tutamuita ordination, ama sisi tutamuita nani? Ama tutamuita bishop. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo acha karibia anapomalizia.
Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu jioni ya leo. Nina furaha, Mungu akaweze kuwabariki. Mimi ndio Susan Chemba.
Kwa nafasi hii nimlete Baba Askofu Bishop Isaac Tabu aje ili pia aseme jambo na tuombee.
Amen. Nisalamie tafadhali. Thank you very much. Asante sana kwa wale ambao mmekuja mnakuvumilia.
Tumekuwa na function ya kufana sana. Tumefana kabisa. Tunashukuru Mungu kwa kutuwezesha. Function imeenda vizuri. Hakuna mtu amekasirika, kila mmoja amebarikiwa. Amen. Nafikiri itakuwa makosa tukiondoka bila kusikia askofu. Ni makosa makubwa sana. So nataka askofu asimame. Askofu mbichi kabisa. Simameni jameni, tupokee askofu. The newest bishop in the city. Amen. So nataka nimpe kipaza sauti atusalimie, atuambie majina yake kamili na atuintroduce kwa mke wake. Amen.
Oh, Bwana asifiwe. Hebu salamia mwenzako, mwambie umeumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Kwa hivyo jipigie makofi kwa sababu umebarikiwa. Nina furaha kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya wazazi wangu na wazazi katika Kristo na wapendwa wote, watumishi wa Mungu, mabishop, reverend, pastor na hata wake wa mabishop. Mungu awabariki na watende mambo mazuri. Kila chochote ambao umetoa, mimi nakutabiria ubarikiwe mara 100. La mwisho ninasema hivi ya kwamba wewe usilale mapema, uishi uyaone mambo makubwa yale yenye Mungu amekupangia. Hakuna adui atakayesimama mbele kuanzia siku ya leo. Hata kama kuna kifo ilikuwa inakuja mbele yako, tuko tunaambia huyo malaika wa kutoa roho atoke mbele, arudi nyuma miaka 100, akuja akuchukue kwa wakati wa Mungu na si kwa wakati wa shetani na sio kwa wakati wa mwanadamu. Uishi miaka yako yenye Mungu alikupangia. Bwana awabariki na akutane na tamaa ya mioyo yenu. Yoyote aliyetoa, yoyote aliyeomba, yoyote aliyejinyima, ninatabiri abarikiwe mara 100. Kwa hivyo kwa majina ni Bishop Luka Wanjala, nikikaribisha mke wangu Bishop, acha wasalimie. Nimeshukuru.
Amen. Bwana asifiwe. Tupigie tu Bwana makofi kwa sababu ya siku hii ambayo Bwana ameifanya. Amesema katika Zaburi ya 118 ya kwamba na hii ndiyo siku ambayo Bwana ameifanya ili tufurahie na kushangilia ndani mwake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru, sijui nianzie wapi na nimalizie wapi, kwa sababu leo nimefurahi tu. Bwana asifiwe. Ni Mungu ametenda matendo makuu, na hii siku Mungu alikuwa ameipanga na tulikuwa tumeingoja kwa hamu. Na ashukuriwe Mungu, wakati Bishop alikuwa anahubiri aliguza jambo akasema ya kwamba na yale maroho ambayo labda watu walikuwa wametuzoea kwa hiyo hali ambayo tumekuwa, mpaka wakati mwingine tumekuwa na matusi, wakati mwingine mambo imekuwa sio sawa, kama vile amekuwa akihubiri akisema moto unawaka katika mji wa Webuye. Bwana asifiwe. Nashukuru kwa sababu hii ndio siku na ni mwanzo mpya, na ninajua Mungu anatupeleka mahali. Bwana asifiwe. Na pia tukisoma Zaburi ya 133 kuanzia penyewe inasema mafuta ile ambayo ni vizuri wa ndugu kukaa pamoja kwa umoja, lakini pale chini nasema yale mafuta ambayo yanamwagia kutoka juu yakiteremka katika ndevu za Haruni yakiteremka mpaka chini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumewekewa mafuta, lakini kila mtu atapokea sehemu yake, kwa sababu haya mafuta hayabaki tu juu, yataendelea kuteremka. Bwana asifiwe. Nachukua fursa hili kushukuru washirika wote, viongozi wote kwa kazi walifanya mpaka imeonekana siku hii ikawa hivi. Nashukuru pia wake wachungaji Wamesimama pamoja na mimi. Mi sijakaa nao sana muda mrefu, ni miaka 2 inaendelea, lakini nimeona matunda mazuri katika hiki kikao cha wachungaji wake wa uchungaji. Naomba Mungu awabariki sana na Mungu awatende mema, na tuendelee kuinuka na kuinuka kabisa. Tuwe wale wana, au ule mwanamke wa Methali 31. Bwana asifiwe. Kisoma kuna mambo mengi yanamsifu huyo mama. Kwa hivyo tutapatikana pale kama tutaendelea kudumu hivyo na kushikana bega kwa bega, najua tunaenda mbali. Bwana asifiwe. Na shukuru wote wamesimama nasi, wengine wameenda na wengine wameongea kwa simu na wametufanyia mambo mengi ambayo siwezi kusema saa hizi. Nasema tu kwa pamoja, wacha Mungu awabariki na watende mema. Nashukuru wazazi wangu ambao waliitikia mwito na ndugu yangu na wote ambao wamekuja, cousins. Nasema Mungu awabariki na awabariki kabisa. Wakati mtakuwa mnarudi kule nyumbani, Bwana atawaongoza na Bwana atakuwa pamoja nanyi. Niko na mengi ya kusema, lakini kwa sababu ya wakati, wacha Mungu awabariki. Karibu sana wa majirani kina Suzi na wengine. Bwana awabariki sana na awatende mema.
Mgeni in the city. Heri wewe. Nataka mke wangu asalimie kwa dakika moja. Naweza kosa kupikiwa ugali.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa, wamesema tunasimama kwa nafasi ya waume wetu, kwa hivyo ni Bishop Joyce Tabu. Bwana Yesu asifiwe. Tumetunukiwa kusimamia watumishi wa Mungu. Nakumbuka walikuwa na harusi na wakatutambua kuwa best couple. Tukashangaa maana hawa watumishi sisi tunawaheshimu kama wazazi wetu. Tukajaribu kupingana, lakini wakasema na ni nyinyi tu. Kwa hivyo wakati imefika tena wakuwa na ordination, wakarudi tena wakasema na ni nyinyi mtatusimamia. Hapo naye nakumbuka mtumishi wa Mungu alipingana na baba sana, akasema sisi ni watoto wako, hakuna vile tutasimama katika hii nafasi tuwasimamie, hayo mafuta ni makubwa. Lakini ilikuwa mpango wa Mungu, maana tulijaribu kukataa, na pia baba akasema, na kama Mungu alikusudia itakuwa hivyo, ni nyinyi mtasimamia. Tukaenda nyumbani, mume wangu akawa ananiambia, na kweli Pastor Luka ameonaje? Sisi ni watoto wake, inakuwaje tena tumsimamie? Na nikamwambia labda ni makusudi ya Mungu. Kwa hivyo tulikaa nyumbani tukitarajia pige simu na aseme nimepata mwingine, lakini kumbe ilikuwa mpango wa Mungu. Nakumbuka mtumishi wa Mungu akaniambia wacha twende tuwaone. Kufika pale tulikuwa tunatarajia watuambie jamani, nyinyi hamtasimama, tumepata mtu mwingine. Na wakasema Bishop, ni wewe tu utatusimamia. Kwa hivyo tumetunukiwa na tunashukuru Mungu, maana tunajua mahali Mungu ametoa watumishi wake kufika mahali hapa. Tunasema Mungu amefanya mambo makubwa, na tunazidi kuwaombea kwamba Mungu akazidi kuwainua, anawapeleka mbali, maana mahali wametoka, hakika wale mko karibu na wao mnajua. Kwa hivyo tunajua Mungu anawapeleka mbali na akazidi kuwapanua. Si Mungu wa maana wabariki. Amen.
Tunamaliza sasa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kabisa, maana umekuwa Mungu mwema. Tulipoanza kupangia hiyo ordination, tukikuomba utusaidie, Mungu ulisikia maombi yetu. Tunashukuru kwa kila mmoja amehusika, mabishops wamekuwa hapa, mareverends, wachungaji, wazazi, watu wa tabaka mbalimbali wamekuwa hapa, na Mungu tunashukuru. Asante kwa Askofu Luka na Askofu Mama Beatrice. Tunashukuru kwa kipawa kizuri umetupatia. Wabariki Mungu, wainue na inue kanisa la Holy Victory. Kanisa hili halitabakia sawia tena. Mambo yaliyokuwa yamekwama unayakwamua, Na Mungu anaenda kiwango kingine katika jina la Yesu. Mungu, asante kwa wale wote wameshughulika kupanga kanisa, kuimba, hata wale wametupikia chakula. Mungu twashukuru. Kila mmoja barikiwe, mafuta yafikie kila mmoja at various levels. Hata mabibi za wachungaji Webuye, tumeona mmoja ambaye hatujaiona. Wabariki, watendee mema, wajalie e Mungu. Makanisa yetu yamebarikiwa, nyumba zetu zimebarikiwa. Tunasimama kinyume cha maroho za counter attack. Zile maroho zinaweza rudi nyuma, watu wawe attacked, ati ni wagonjwa. Tumekataa katika jina la Yesu Kristo. Tunachovya kila mmoja ndani ya damu ya Yesu. Maboma zetu zimelindwa. Wale wanasafiri kurudi Nairobi, tunanena usafiri mwema. Wale wanaenda Kitale, tunanena usafiri mwema. Wale wanabaki Webuye, naomba ulinzi. Hakuna mtu atakuwa mgonjwa, hakuna atakayekuwa mnyonge. Kila mmoja amelindwa. Utukufu wa Bwana utang'aa juu yetu. Asante Mungu, maana wewe ni mwema. Tunakutukuza, tunakubariki na utabaki kuwa Mungu siku zote. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.